Taarifa kubwa ambazo zimesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na kifo cha rais wa nchini Uganda Yoweri Museveni, ambapo taarifa hizi zilianza kusambaa rasmi mara baada ya ndege ambayo amekuwa akiitumia mara kwa mara Yoweri Museveni, chopa hiyo kuonekana huko Nairobi nchini Kenya. Na kubwa zaidi lililofanya watu wawe na mashaka ni pale ambapo chopa hiyo ilionekana ikishusha watu ambao wamevalia mavazi ambayo kwa namna moja ama nyingine ni mavazi maalum kwa ajili ya wauguzi ambao wanauguza watu walioathirika ama waliopata maambukizi ya virusi vya korona. Kitu hichi kilipelekea wengi wao kusema kwamba pengine Yoweri Museveni tayari amepatwa na COVID-19, kitu ambacho taarifa zilipoenea zaidi na mengi yalienea na kusema kwamba Yoweri Museveni ameshapoteza maisha. Lakini baadaye Yoweri Museveni kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweza kutwiti kwamba yeye yuko salama na anaendelea na majukumu ya kila siku. Baadaye yake watu walihamishia rumors na tuhuma kwa mtoto wake Yoweri Museveni ambaye ni Luteni General Muhoozi, ambaye ni mtoto wa Yoweri Museveni, kwamba ndiye ambaye anaumwa, yuko hoi bin taabani na amekutwa na virusi hivyo vya korona. Lakini mbali zaidi, mtoto huyo wa Yoweri Museveni Luteni General Muhoozi ameweza kujitokeza rasmi na kusema kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaendelea kati ya maneno ambayo yanaendelea mitandaoni ni ya kupuuzwa kabisa. Zaidi kutoka huko nchini Kenya, habari kubwa ambayo imeenea ni kwamba Yoweri Museveni baada ya kushindikana kupata matibabu nchini Kenya ameruka na ndege mpaka nchini Ujerumani kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini mtoto wake huyo Luteni General Muhoozi ameweza kuclear kila kitu juu ya hizo tuhuma ambazo zinaendelea kwa kusema kwamba baba yake ni mzima wa afya na anaendelea na majukumu yake ya kila siku. Lakini licha ya hivyo, yeye mwenyewe anaendelea na majukumu yake ya kila siku. Habari hizo ambazo zimetolewa na watu ambao hawajulikani zipuuzwe kabisa na hazitakiwi kutiliwa maanani.